Tupo katika kisiwa cha Songosongo ilipo mitambo ya uchakataji wa gesi, gesi inayolisha vituo vyetu vya umeme kama Ubungo 1, Ubungo 2 na sasa Ubungo 3, lakini pia Kinyerezi 1, 2 na 3. Na hapa ndipo ilipo kitovu cha yale maboresho ambayo yanafanyika kama sehemu ya kuongeza uwezo wa gesi, lakini pia uwezo wa vituo vyetu kwenda kuzalisha umeme katika maboresho ambayo yanafanyika hivi sasa. Na mtakumbuka kwamba ni siku ya tatu ya mgao ambao tuliutangaza, upungufu wa umeme ambao tuliutangaza, lakini pamoja na maendeleo haya tunaendelea kuona kwamba kumekuwa na hali ya ahueni, makali ya mgao ambao tuliyatarajia yameendelea kupungua vizuri sana. Lakini hili nitampa nafasi mtaalamu wa eneo hili toka Pan African Energy ambaye atakwenda kufafanua vizuri ni kwa namna gani tumepata hii ahueni ambayo tunayo hivi sasa.
Niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea kuhusiana na huu mradi ambao ulitulazimu tuombe TANESCO pamoja na TPDC watupatie siku 10 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kuboresha uzalishaji wa gesi. Mradi huu ni muhimu kama Pan Africa ambavyo imekuwa ikifanya katika miaka hivi karibuni kuhakikisha hatuingilii au hatu interrupt uzalishaji wa gesi. Huu ni mradi mmojawapo wa kuhakikisha mwendelezo wa uzalishaji wa gesi unaendelea, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafikisha gesi kwa wateja wetu kwa mgandamizo ambao unahitajika. Kama jitihada za kupunguza makali ya ukosekanaji wa gesi kwa kipindi cha siku 10, Pan Africa na wadau kama NNGI, TPDC, tulikubaliana kuchepusha baadhi ya visima vyetu ili viweze kuzalisha zaidi kupitia kwenye mitambo yao. Mitambo yao imekuwa ikizalisha kwa wastani wa milioni 35, lakini kwa hizi siku 10 wameweza kuzalisha kwa wastani wa juu kabisa wa milioni 90 kwa siku. Hivyo hii inasaidia sana kupunguza lile pengo ambalo linapatikana kutokana na kuzimwa kwa kiwanda hiki.